Najua. Kwa hiyo mimi ni kitu fulani ambacho samahani.
Kibonde. Kibonde. Ina maana haunioni au uwepo wangu hautambui? Kibonde, kwani nastahili haya yote?
Sanura, safari yangu ya mahusiano mimi na wewe iliishia pale siku ambapo nilifika kwenu na nikakueleza ukweli. Sitaki.
Kumbuka nakupenda sana Kibonde. Bado nakuhitaji. Nimefikiria kwa kina. Nimeona nimekukosea. Sistahili haya yote Kibonde. Kumbuka safari ya mapenzi yetu, tumetoka mbali.
Wewe mbona king'ang'anizi wewe? Uji kuachwa eh? Ukiacha achika shoga yangu. Mbona mwanamke king'ang'a sana?
Sanura, ukitaka kujua kicha wangu kwa wapi, mguse huyu mwanamke. Nitasahau kabisa kwenye mifumo yangu ya akili kama nilishai kukupenda na kukuheshimu.
Wewe shukuru Mungu bebi wetu amekukingia kifua. La sivyo. Alafu hapa hatujaishia. Ndio kwanza safari inaanza.
Wewe, mimi sio level zako na mimi pia sio type yako. Katafuta kucheza nao huko kwa watoto wadogo wadogo. Sio mimi. Focus on me.
Hata kama umenitoa moyoni mwako, ndio mtume mwanamke wako aje nitukane na kunizalilisha mbele za watu.
Unasemaje wewe?
Tuachane na hayo, nimesamehe. Na hata kama dunia isimame kuongea lolote juu yangu, nitalipokea na kulikubali kwa sababu nakupenda. Naomba tuendelee na mapenzi yetu kama zamani.
Acha nikwambie kitu. Sina furaha wala raha wala ladha yoyote inayokumbuka ya mapenzi kuhusu mimi na wewe. Alafu isitoshe, wanaume wapo wengi sana. Katafute mwanaume ambao mimi na usahau kila kitu kuhusu mimi kama mimi nilivyosahau kila kitu kuhusu wewe.
Kibonde, baada ya kuchezea mwili wangu na kutomasa tomasa, unafikiri nitakuacha hivi hivi? Wewe ni wangu na utazidi kuwa wangu. Na hadithi hii ya mapenzi nitaiandika kwa mkono wangu mwenyewe na itasomwa na vizazi vingi vijavyo kuliko hata hadithi ya Delila na Samson au ya Romeo na Juliet, kwa sababu nakupenda Kibonde.
Karibu.
Asante, mambo mzima.
Poa mzima.
Kakako leo yuko wapi?
Brother katoka mara moja ila karibia anarudi.
Naomba maharage robo.
Sawa.
Mchele bora mzuri, mchele wa wapi huu?
Au mchele umetoka Mbeya huu.
Kweli umetoka Mbeya kweli jamani, mzuri.
Haya, hapo maharage.
Aya, asante mwaya.
Haya, karibu tena.
Asante.
Wewe, nilikwambia hii vita ndio inaanza. Sasa ule wakati ndio huu. Nilikwambia usipoacha mahusiano na Kibonde umetangaza vita na mimi.
Na mimi nilikwambia kama unatangaza vita mimi siwezi, ila kama unataka vita milango iko wazi kwa ajili yako. Sikukwambia au kunielewa?
Sasa siogopi dudu wala mende, tutamalizana. Sogea
Wewe kama kweli umenyonya maziwa mama yako na ukashiba, nahitaji upige hatua moja tu kutoka hapo. Hatua moja tu.
wewe, dunia hii ni pana sana. Sasa pita angani, nipite ardhini, popote nitakapokuona nitamalizana na wewe.
Sikiliza wewe chokola, leo nakupa onyo kabla jua kuzama. Ikifika kesho, baya lolote litakalomtokea mdogo wangu, jamii na serikali itatafuta maiti yako.
Vipi?
Safi.
Uko poa?
Poa, mbona umenishtukiza?
Ya, najua safari zetu za malori si unazielewa. Usalama unapopatikana tunarudi mapema, na kukiwa na vurugu tunachelewaga kurudi. Na kuna muda ukipatikana ukiwa kuna uvurugu afu usalama ikitokea mapema tunawahi huko, na ndio maana niona niko hapa.
Basi pole kaka, ila sio kawaida yako. Yaani nishazoea wewe unanipigia simu kama utakuja.
Kweli ni masuala tu ya mtandao yalisumbua, lakini nimerudi hapa hivi. Ndio maana sikukutaarifu. Na vipi, mbona miguuni hivyo pekupeku?
Si unajua tena kaka, nilikuwa nafanya mazoezi kidogo ya miguu. Unajua kufanya mazoezi kutembea peku, akili inakaa sawa.
Wasomi nyie na mambo. Na nimekumbuka kitu, maana muda mrefu hatujajadili mimi naye kuhusu masuala ya shule. Vipi maendeleo yako shuleni huko?
Kaka, mazingira ya shule yako vizuri, masomo yanaendelea vizuri kwa kweli. Ila tu hivi unavyoniona nimechanganyikiwa kidogo, ni kwamba nimefeli mtihani wa mazoezi. Kwa hiyo imenichanganya kidogo.
Pole. Na unajua katika maisha kuna ups and downs, sometimes zinatokea, ila kwenye mafanikio lazima uanguke, uinuke, upambane, uwe imara zaidi na ndio ukafanikiwe. So mimi natumai utapambana zaidi, maana wewe ndiye msomi ambaye tunakutegemea katika familia yetu ili kutukomboa kutoka kwenye dhiki, tuwe na maisha mazuri.
Sawa kaka, sasa safari ya wapi?
Mimi naenda round tu, sitochelewa, maana unajua kidogo muda mrefu safarini, lazima nipitie hapa na pale, ni refresh nini, ila nitarudi mapema sana.
Wewe naye. Yaani kufika sasa hivi tu na kuondoka. Haya basi usichelewe.
Sijali, sitochelewa.
Ana macho ya senene na hilo shepu la kichaga, uko nyuma ndembe ndembe kama maji yamemwa anivunjia. Ah! Lei.
Mwambasege mambo.
Fresh vipi?
Poa.
Vipi nyumbani hawajambo?
Ah, jambo. Nimekuja kuchukua majambo yangu.
Jambo gani hilo eh? Eh?
Kuja kuchukua taulo hizo za kike.
Taulo za kike? Ah.
Alafu Mwambasege unifungie. Mimi masuala ya kupita babana ni hata sitaki.
Usijali, yani nakufungia kiasi ya kwamba macho ya watu. Unajua macho ya watu. Watu wasiweze kuona.
Chumbangu.
Hey, wewe.
Mimi huyo. Vipi, uko poa lakini?
Mimi niko poa.
Na wewe unachukua nini hapa dukani?
Kuna bidhaa tu hapa nachukua chukua hapa niende nyumbani.
Ah. Bidhaa wapi wewe Rehema? Funguka mama. Eh bwana, wewe ukaja kuchukua taulo za kike. Na hii hapa. Unajibadabada nini? Funguka.
Asa Mwambasege ndio umfresh nani hapa? Eh? Huyu inamuhusu. Inamuhusu ndio kumfaidisha inamuhusu. Eh? Haya nitangazie. Niandikie hata jalada niandikie nimekuja kuchukua mimi taulo niandikie. Mama sio kumwambia nini huyu? Haya ita hiyo Kolila, ita Kolila yote ije nifanyie mimi interview kwa kuwa nimenunua hii hapa taulo. Eh? Afu mbona una kaba?
Chumba wangu si mind. Ni vitu vidogo vidogo tu hivi vinarekebishika. Mpe hizo nita clear mimi, na kwa kuwa una hasira, chukua kinywaji chochote nitakilipia.
Ah, hapa ninakola.
Ah, nipata hiyo hiyo. Haya, asante.
Ah, subiri mama, haraka ya nini? Mbona una haraka haraka? Hiyo utafanya matumizi yako madogo madogo ya hapa na pale.
Asante, bye.
Naenda wapi? Chumu chumba yako. Chumba wangu mimi huyo. Mimi nipe Winston 2 na sigara kali 2.
Winston 2 na kali 2.
Yeah.
Stone hizi hapa. Hiyo mchumba wako kweli?
Mchumba tu mwenyewe si unajua.
Mchumba mwisho wa siku inakuwa haya.
Naomba la kibiliti.
Kali hizi hapa. Kibiti cha kununua?
Amna, nawasha tu.
Yeah.
Na takata umwe wako.
Soft care 2000, kola 500, kali 3000 inakuwa.
Sawa.
5000, 6000, 7000. Yeah, changia tu. Yeah.
Okay. Basi fresh.
Ah, haina noma Kibigi.
Ah, pamoja.
Mungu akipenda siku nyingine.